Tutalipwa na Mungu, tutalipwa na Mungu, tusichoke kutenda kazi yake, tusichoke kutenda kazi yake, japo tunapanda tuvuni, lakini siku moja yajao tutalipwa na Mungu, tutalipwa na Yawe.
Hebu simama popote ulipo, mwambie Mungu atakulipa. Mungu atakulipa.
Naona majaribu yanayokusumbua yamekuandama kila kona kwenye huduma yako. Usichoke, vumilia, usichoke, vumilia, taji lako lipo. Utapewa pole siku ya mwisho, utafutwa machozi siku ya mwisho. Vumilia mama yangu, vumilia baba yangu, mchungaji, endelea kuhubiri, na washemasi, endelea kutumika, mwimbaji, endelea kuimba sana. Wanakucheka acha wakucheke, wanakumeza acha wakumeze. Tutalipwa na Mungu, tutalipwa na Yawe. Mama, utalipwa na Mungu, hata kama unalia leo, tutalipwa na Mungu, tutalipwa na Yawe. Barabara imekaribia sana, milango imekaribia sana. Wengi wameingoja siku hiyo, nawe umeingoja siku hiyo. Makaburi yatapasuka siku hiyo, yatawaji watakatifu wamlaki. Tutalipwa siku hiyo, tutafurahi siku hiyo. Vumilia siku hiyo karibu, usirudi nyuma siku hiyo karibu. Tutafutwa machozi, tutabembelezwa, tutafutwa machozi, tutabembelezwa. Ayo, ayo, tutalipwa na Mungu, tutalipwa na Yahweh. Tusipokata tamaa, tusiporudi nyuma, tusipovunjika
Utasikia mchungaji ameinuka state fulani, mwingine ameinuka mkoa fulani, mwingine anajiita mtume na hayapangwa hiyo jina la Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, ni vizuri kujiandaa na kusimama upande wa Mungu, kutangaza huduma ya Mungu kadiri na jinsi Mungu anavyotaka. Utakapotangaza huduma ya Mungu kwa ukweli, Mungu atakupandisha juu na watu watakutambua ni nani. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 inasema ya kwamba usidanganyiki, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Sasa wewe unapanda nini katika dunia hii? Kile unachopanda duniani ndicho utakachokivuna kwenye maisha ya baadaye. Kwa hiyo ndugu yangu, jiandae ili ufike mbali sana. Usimwamini huyo mchungaji, nabii ama mtume, mwamini Mungu.